Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imesema matumizi ya mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari yaani VTS umesaidia kupunguza wimbi la ajali za barabarani zinazotokana na mwendokasi, kupunguza madhara ya ajali pamoja na kurahisisha uchunguzi wa ajali baada ya kutokea. Kulingana na mamlaka hiyo ya udhibiti usafiri wa ardhini, hadi kufikia sasa takribani magari 9420 yameunganishwa na mfumo huo, ambapo magari 7620 yanatoa taarifa kupitia mfumo huo kwa sababu ya kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji.
Kuna eneo la VTS, very interesting area, muhimu sana. VTS ndio inayotusaidia sisi sana. Hii VTS ilianza tangu enzi ya SUMATRA mwaka 2017. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza magari 9420 yapo kwenye mfumo. Kwa hiyo tunaendelea kuzifuatilia, unaweza kukuta hayupo kwenye mfumo, anafanya biashara mahali fulani. Pia imetusaidia VTS kupunguza ajali. Kweli ajali zimepungua kwa sababu ya VTS. Kwa sababu watu wanajua tunawafuatilia mabasi haya. Na hata zinapotokea ajali, impact yake inakuwa sio kubwa. Lakini madhara yale yanayotokana na safari za mwendokasi zimekuwa chache. Kurahisisha pia uchunguzi wa ajali pale inapotokea. Unaweza nika print historia. Hata ukiniambia basi limetokea ajali juzi, kamati inaenda kuchunguza, unaweza kwenda kwenye historia ile gari.
Kwa serikali inakusudia kukaribisha sasa wawekezaji binafsi wenye uwezo kwa kupitia makubaliano maalum na mikataba maalum waweze kufanya operation kwa reli zetu. Na hii itaongeza ufanisi, wanasema multiplier effect, kwa kupitia bandari. Bandari itafaidika sana kwa sababu capacity itakuwa kubwa. So far reli zote mbili, Tazara na TRC, wanabeba almost 1.3 tuseme market share ya bandari. 1.3 ni ndogo sana. Kwa hiyo ina maana iliyobaki yote inabebwa na maroli. Unaharibu barabara. Lakini a reverse itakuwepo hivi karibuni pale ambapo sasa tutaongeza uwezo wa reli ili iweze sasa kuvuta market share kubwa. At least tukifika 15 kama protocol ya SADC inavyotaka, 15% ya market share, nafikiri mtaona bandari pale mnaweza kucheza hata golf, patakuwa peupe, hakuna msongamano, hakuna nini. Kwa hiyo tunajaribu kuongeza uwezo, na nafikiri very soon serikali ikishatoa hii nafasi, basi wenye uwezo wao kwa kupitia taratibu zilizopo na sheria zilizopo watapata hiyo nafasi.
Kuna mbobevu hapa amezungumza vizuri sana. We need to write this story comprehensively. Ametuambia kuna reli za aina tatu. Ni zipi? Usafiri wake unakuwaje? Ametuambia bandari yetu tuna 1.3%, si ndio eh? Ndio tunaweza kuconsume mizigo ikapitia kwenye reli. Akatueleza kidogo Bashraf kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo malori yanatuharibia barabara. Sio kwamba malori sio sehemu ya usafiri, lakini kama tungekuwa na uwezo mkubwa wa kusafirisha shehena ya mizigo, maana yake ni kwamba mambo yanakuwa mazuri. Tunapokwenda kuandika haya mambo ambayo yanagusa watu, mimi naita nyie LATRA mnaishi kwenye taasisi ya ugomvi, mko na abiria, mko na madereva, mko na wamiliki wa vyombo vya habari, kuna malalamiko ya nauli, kuna kila kitu. Ili kujenga msingi mzuri na kwa faida ya watu wanaotusoma na kutusikiliza na kututazama, tuwatumie vizuri, na tunaomba samani sama mwe tayari kutusaidia ili tuweze kuwafikia watu kwa viwango ambavyo vinastahili.